Zanzibar Blue Nage Queens ambayo itashirikisha wachezaji 13, na hii ni kwa mujibu wa kanuni yetu ya Shinaza. Mchezo wa nage usajili wake inakuwa ni wachezaji 20 minimum ama maximum, lakini minimum wasipungue 12. Kwa hiyo kwa kuanzia kwa hatua ya kwanza tukaamua tuchukue hii namba ya chini kuweza kuitengeneza hii timu mpaka pale tutakapokuwa tunaendelea kukua, naamini tutakuja kuruhusiwa sasa na baraza tuweze kutumia wachezaji wote 20 ya Muungano ambao yatajulikana kama Bonanza la Muungano Day ambalo litafanyika pale Temeke ama wilaya ya Temeke, na tayari tumeshapata mwaliko wa wenzetu wa CCM tawi la Mwembeladu. Kama nilivyosema, mara nyingi vijana hawa wanatoka katika makundi yetu ya chama na serikali. Kwa hiyo tumepata mwaliko katika tawi la Mwembeladu pale Temeke, na tunatarajia kuja kusafiri tarehe 25 ya mwezi wa 4 2024 na kurejea tarehe 28 panapo majaliwa ya mwezi wa 4 2028. Kwa hiyo tunashukuru sana katika hafla hii. Mbali ya Zanzibar Cable, nichukue pia fursa hii kwa shukuru pia PBZ ambao hivi karibuni tu baadhi yetu tulikuwepo katika kukabidhiwa vivazi kwa upande wa safari, kwa maana tracksuit pamoja na t-shirt za safari. Kwa hiyo na hao pia tunachukua fursa hii nao kuendelea kuwashukuru, lakini na wale wote ambao kwamba wataendelea kutusapoti basi tunaendelea kuwashukuru. Mimi
Sasa hivi nashukuru kwamba kusikia kwamba Zanzibar inatoa mwakilishi wa mchezo wa nage, kaupromoti sana na nastahili pongezi kusema na haki. Kwa hivyo yeye mazungumzo naona mengi kazungumza, na kikubwa hasa ni kuwepo hapa ni kutoa jazi. Na huu mchezo wa nage ni wa historika, kusema kweli mchezo wa zamani sana. Hata alipokuja kwangu nilifurahikia sana, kwa sababu miaka hiyo ya nyuma ambayo pengine nyinyi hamjazaliwa, mchezo ulikuwa unachezwa sana tayari. Kwa hivyo ni mzuri hata tukaonesha makati hata kitalii zaidi. Najua tukiendelea kupromote hata kitalii zaidi, nafikiri watu watapenda. Kwa hivyo tupate nafasi sana kutangaza mchezo na tufanye hasa maonyesho maalum ambayo michezo hii ambayo tunacheza kwa upande wa Zanzibar, kwa kufanya timu nyingi za Zanzibar zishiriki kama hiyo. Inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa. Mimi kama nimesema mwanzo, Chombe kamaliza kila kitu hapa.
Shukrani zangu za dhati ziende kwa uongozi wa Nage kwa jitihada ambazo wameanza nazo na wanazoendelea nazo katika kuukuza huu mchezo na kuutangaza. Tunayo malengo mengi na makubwa kwenye mchezo huu, hususan tukizingatia kile ambacho mkurugenzi amekizungumza hapa kwamba huu mchezo ni mchezo wa asili. Kwa hiyo tunapozungumzia hii michezo ya asili, ndio michezo ambayo sisi tunaweza tukajigamba nayo katika kutangaza mali na urithi ambao sisi Zanzibar tuko nao, na nyinyi ni mashahidi. Yeyote ambaye anakikumbatia kile ambacho kinatokana na yeye, hicho kitu ndio kinampa thamani, kwa sababu kinakuonesha ule upekee unapochanganyika na wengine. Kwa hiyo huu mchezo ni mchezo ambao tunapaswa kutumia kila ambacho tunaweza kukitumia kuhakikisha huu mchezo unakuwa. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa shirikisho la Nage, wanapitia wakati mgumu sana, lakini na wao bado hawako nyuma, wanahangaika hivyo hivyo kuhakikisha huu mchezo unasogea, na kama tutakuwa tumewasapoti vizuri, ni moja ya mchezo ambao unaweza ukaacha alama kubwa sana kwenye visiwa vyetu. Serikali yetu ya awamu ya 8 inafanya kila inaloweza kuhakikisha kwamba michezo inapata nguvu na Zanzibar inakuwa ni kitovu cha michezo. Lakini mimi nitoe shukrani za kipekee kwa Zanzibar Cable Television. Natambua sio mimi kama Abubakar, lakini natambua mimi kama mrajisi wa vyama vya michezo, kama mlezi wa vyama vya michezo. Natambua jitihada zinazofanywa na chombo hichi. Kwa kweli kama tutakuwa tunazungumzia vyombo vya habari ambavyo vinamsupport Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 katika engo ya michezo, basi niseme inawezekana kabisa. Mimi nikasema Zanzibar Cable nikaipa namba 1. Licha ya uwepo wa vyombo vingine vikubwa ambavyo vinatusupport. Nasema hivi kwa sababu kwanza Zanzibar Cable imekuwa haichagui michezo, mchezo gani wa kusupport.
Nikianza kuhesabu inawezekana michezo ambayo sisi tumeisajili inafika 44, lakini inawezekana kama iko michache sana ndo haiguswi na Zanzibar Cable, kuanzia kupewa nafasi ya vipindi, lakini pia kusapotiwa kwa hali na mali pale ambapo inapaswa kufanya, wanalazimika kufanya hivyo. Kwa hiyo si jambo dogo, na mimi kama mwakilishi wa baraza la michezo ama mwakilishi wa serikali niseme tu kwamba tunafanya kazi kubwa mno katika kuhakikisha kwamba michezo hii tunaiinua, na hatuna njia nyingine ya kuweza kuikuza hii michezo kama si kuwashika mkono pale ambapo panahitajika kufanywa hivyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, licha ya changamoto tunazozipitia, licha ya changamoto mlizonazo, lakini bado wana michezo wetu wanapokuja kwako mkurugenzi, basi unakuwa mstari wa mbele kuhakikisha unawasaidia, unawasupport kuhakikisha wanafikia malengo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na mimi naamini kwamba hicho unachokifanya unaitendea haki nchi yako, lakini na serikali inaona na itafika muda inawezekana wasiosema leo ambao wanasubiri labda haupo duniani ndio waje waanze kusifia, haipendezi. Huu ndio wakati wa mtu anapofanya jambo jema kumtia moyo na yeye aone kwamba anachokifanya kinaonekana, lakini pia kinahitajika katika jamii. Kwa hiyo moja kati ya maeneo muhimu ambayo vyama vya michezo, sisi kama baraza kazi yetu ni kuratibu na kuwaongoza na kuwashauri, lakini tunapokuja kwenye upande wa uendeshaji wa hivi vyama, tunatarajia viongozi wa hivi vyama wajitoe, lakini pia watengeneze mazingira ambayo hata wawekezaji, serikali kama serikali bajeti yake kwenye michezo ni ndogo, lakini tunachoamini sisi tunasema kwamba tunafungua milango kuhakikisha tunawezesha kushawishi hata wale wahisani waweze kutusaidia kwa kuhakikisha kwamba hivi vyama tunashirikiana na tunajaribu kuwaongoza kuwa na uadilifu, kuwa na mambo ambayo yeyote yule anapotaka kusogea kusupport basi anaweza akasupport kwa sababu anakuwa hana wasiwasi na. Lakini ukweli ni kwamba michezo ni sehemu ambayo hata dini inakubali. Ni kuangalia tu sisi utamaduni wetu ukoje na sisi kuona tunafanyeje michezo yetu kuhakikisha kwamba bado maadili ya michezo na inaimarisha afya zetu. Kwa hiyo kwa jitihada ambazo wanazifanya kina Cheupe, wangekuwa wengine wangekuwa wameshakata tamaa kusema huu mchezo tuwaachie wanawake wenyewe. Lakini nakumbuka mimi akina Shabani na wenzake mara kwa mara tunakutana, wanakuja ofisini, tunajaribu kuona tunafanyaje huu mchezo usonge mbele. Nikuombe mkurugenzi uendelee kuwashika mkono ili at least tuweze lakini pia kinaweza ikatangaza vizuri mazingira yetu. Hata sisi tumewahi kuwashauri kwamba kwa mazingira ya Zanzibar kila mchezo utakao ubuni basi wewe unasibishe na bahari. Ukitafuta na mfano siku na bichi soka, basi tafuta tena nage ambayo unasema kwamba inaweza ikachezwa ufukweni na nini, kwa sababu tuna wageni ambao wakiona utamaduni wetu wao wenyewe watakuwa mabalozi ambao wataelezea mambo mazuri ambayo wameyaona. Kwa hiyo na mgeni mwingine atatamani kuja, mwisho wa siku tutakuwa tumesaidia kuinua uchumi na pato la nchi yetu. Kwa hiyo
Naomba mrajis, hizi jezi ambazo zimefunguliwa hapo utuinulie, uonyeshe kwa mbele. Mbele inasomeka kuna bendera ya Zanzibar, visiwa Zanzibar, kuna Zanzibar Cable, alafu na kwa upande wa nyuma inasomeka Zanzibar Blue Nage Queens. Sasa naomba umpatie mkurugenzi ili amkabidhi kwa niaba ya shirikisho.
Picha.
Hiyo ndio jezi ya nyumbani ya blue na bukta yake, ndio itakuwa ndio hiyo, mbele ikiwa na logo ya Zanzibar Cable upande wa kushoto na upande wa kulia kuna logo ya Shinaza.
Sawa sawa.
Sawa, mrajis. Tukawa tuko nyumbani, tukawa home, tutavaa ya blue.
Saizi yangu imo mle. SP.
Zanzibar Cable we.
Oye. SP, saizi yangu imo mle.
Hiyo ndio jezi ya ugenini kama kawaida, nayo ipo na logo ya Zanzibar Cable.
Na tumbo hilo.
Nayo vile vile ina nembo